Kuhakikisha tunatoa elimu kwa umma ili wananchi waelewe mianya ya rushwa wakati wa uchaguzi ni ipi na nini wajibu wao katika kuhakikisha hiyo mianya tunaiziba, lakini pia wanashiriki kwenye kuzuia hiyo rushwa, na tuwahamasishe kutoa taarifa TAKUKURU za vitendo vya rushwa vinavyojitokeza. Umuhimu wa kutojihusisha na vitendo vya rushwa na umuhimu wa kumchagua kiongozi ambaye ana sifa, mwenye uwezo, asiyetoa rushwa ili aweze kuwaletea maendeleo, kwa sababu tunaamini kwamba kiongozi aliyetoa rushwa, kama amemchagua aliyetoa rushwa, akiingia madarakani atahakikisha hata wahudumia wale wananchi, atajikita zaidi kwenye kutafuta zile hela zake alizotumia ili aweze kurudisha. Sasa ili tuweze kupiga hatua kuwepo na maendeleo, ni lazima awe ni kiongozi ambaye yuko committed, yuko tayari kuwahudumia wananchi wake, ana uwezo kweli, amewiwa, hakutoa rushwa.
Anayetoa na anayepokea ni mipango ya watu wawili. Kwa sasa kikubwa mimi ninachokiona hapo kwa upande wa TAKUKURU ni kujaribu kutengeneza mazingira ambayo ni rafiki kwa raia, kwa sababu bila raia huwezi kupata taarifa ambazo ni zilizonyooka.
Huwezi ukanichukua ukaniambia, "Oh, njoo si kwenye mkutano wa nini," bila kunipa kitu chochote, niende nikakae kwenye mvua nipigwe jua afu hujanipa kitu chochote. Kwa hiyo lazima hao TAKUKURU wajipange, yani wawe na ile mipango ile yenyewe kabisa, bila hivyo hawatoboi.
Na wawe makini sana TAKUKURU kwenye kudhibiti hili jambo, kwa sababu swala la rushwa ni siri, kwa sababu mtu anaweza akamfuata mjumbe usiku akamkabidhi fungu lake pili, kiasi kwamba hata TAKUKURU kipindi hicho wamelala, sisi wananchi wa kawaida wamelala. Kwa hiyo tunaweza tukapata viongozi ambao sio.